Natokea ICON TV Online. Labda mimi nilikuwa nataka nifahamu kwa sababu umezungumza kwamba Esther Bulaya si mtu ambaye huwa anapoamua kufanya jambo lake huwa ni mtu ambaye anaishia kati. Ni mtu ambaye always anapigana kuhakikisha kile kitu chake kinafanikiwa. Mheshimiwa Spika amekupongeza kwa jitihada zako hizo ambazo unazozifanya. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kwa pongezi za Mheshimiwa Spika, unahisi hichi kitu ambacho unakipigania sasa hivi kinaweza kikafanikiwa? Na endapo hakitoweza kufanikiwa, wewe kama sasa Mheshimiwa Waziri Kivuli, nini msimamo wako juu ya hili tulitegemee kutoka kwako wewe pia?
Rasmi ya upinzani tulisema kikokotoo kiwe 1 ya 480, hiyo inawezekana, na tulieleza mambo mengi tu, na tukasema lazima kikokotoo hichi kiwepo kwenye sheria. Okay, tukasema lazima kikokotoo hichi kiwepo kwenye sheria, na hayo ndio mapendekezo ya wadau na mapendekezo ya vyama vya wafanya kazi. Na wakasema basi hata kama hamtaki haya mengine, walau basi hata muache hiyo 1 ya 540, hata kama inatunyonya haitunyonyi kwa kiwango hicho. Sijui tumeelewana eh? Alafu Dani, pongezi za spika nimezichukua, wala hili mimi kwangu ndio kwanza linaniongezea spidi ya kuhakikisha na push na push na push mpaka dakika ya mwisho. Nadhani mnajua. Yaani hili mimi nitakomaa nalo. Ndio maana nilisema mimi kufukuzwa bungeni nimezoea. Kama mambo hayatakuwa yalivyo nitaenda nalo. Si nimesema? Kama waziri kivuli tutahakikisha na timu yangu tunaandaa mswada binafsi na kupeleka bungeni ili sasa wananchi wajue wanaotetea wafanyakazi ni kina nani na wanaonyonga wafanyakazi ni kina nani, wenye dhamira njema ni kina nani, wanaofunika kombe na kuangalia upepo ni kina nani. Kwa hiyo kama nilivyo nasisitiza mimi, wala hili halitaishia mwisho. Na kama muungwana kiongozi wa muhimili amesema ataipa task kamati ya sheria ndogo, sisi tunasisitiza, tunasema kwa sababu bunge lina mamlaka, waanzie hapo, huku wakiweka kipindi cha mpito na kusitisha kanuni hizi zisitumike kwanza mpaka hapo mabadiliko yatakapofanywa.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo ICON TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa ICON TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze ICON TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu ICON TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu ICON TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na ICON TV, waendelee kuisupport ICON TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza ICON TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa ICON TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu ICON TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia ICON TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo ICON TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko Wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasapoti na kuwasaidia. Ninachowaomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili, ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.